Tunafululiza kwenye gari letu kuelekea uwanja wa ndege wa kimataifa wa Jomo Kenyatta. Kadri tunavyokaribia uwanja huu ndivyo msongamano wa magari unavyoanza. Katika uchunguzi wetu wa kubaini namna usalama ulivyoimarishwa. Msongamano unazidi karibu na lango la kuingia uwanjani humo kutokana na magari yanayosubiri kuingia. Kwenye lango lenyewe, maafisa wa polisi wamesimama kila mahali. Hamna gari linaloruhusiwa kupita bila kufanyiwa ukaguzi. Vizuizi vya usalama pia vimeongezwa. Kinyume na ilivyokuwa hapo awali wakati gari lingefanyiwa ukaguzi huku wasafiri wakiwa wametulia ndani ya gari, hali ni tofauti. Kila mmoja lazima atoke garini na pia kufanyiwa ukaguzi.
Tunaangalia magari vilivyo, watu wanashuka, nafungua boot. Ndio sababu ya kufanya hivyo, ndio kama iko mtu iko na nia mbaya tumshike, kama iko kitu bidhaa amebeba za kuharibu kiwanja yetu tunamshika naye.
Mamlaka ya viwanja vya ndege nchini ilitoa maagizo mapya kwa wasafiri, miongoni mwao kuwataka wasafiri kufika saa 1 mapema zaidi kuwezesha ukaguzi wa kina. Kumaanisha sasa wasafiri wengi wanahitajika kufika katika viwanja vya ndege saa 3 kabla ya safari zao kuanza.
Nimeomba wasafiri wakuwe patient, wavumilie wakijua kwamba hii ni kwa uzuri yao, si ati ni kwa kuwapunish au kuwaumiza. Na kama unajua unaenda mapema, unaenda safari, unaamka mapema, unajitayarisha mapema ndio usichelewe.
Katika uwanja mdogo wa ndege wa Wilson, hali ni ile ile, magari kukaguliwa vilivyo pamoja na mizigo. Hakuna kubahatisha, kila mzigo kukaguliwa barabara. Japo wengi wamelalamikia kuwa masharti haya mapya ya usalama yamechangia misongamano mikubwa ya magari, baadhi wamesifia wakisema ni heri kutahadhari kabla ya hatari. Tahadhari hii imeanza kushuhudiwa wiki 2 tu baada ya hofu iliyotokana na mlipuko uliotokea katika uwanja wa ndege wa Jomo Kenyatta na kusababisha maafisa wa usalama eneo hilo kuwa chonjo zaidi. Patrik Injendi, Citizen Nipashe, Nairobi.